Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema sote tuombe, sote tuombe, sote tuombe pamoja. Fungua kinywa chako kushukuru Mungu kuwa hapa siku ya leo.
Thank you for our today.
Tazama, ni wengi walitamani labda kuamka siku ya leo, lakini hawakuwezeshwa.
Thank you for many wake up today.
Labda wengine sasa wanalazwa kwenye mahospitali, hawawezi hata kujitingiza kwa sababu ya maumivu mbalimbali.
Thank you, Jesus. You take us that even because you can
Lakini wewe ulipatia Mungu nini?
But everyone
Hebu uwe na moyo wa shukrani.
In our life.
Karibu, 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 karibu.
Father, we say thank you. Thank you, Jesus, for coming and prepare this Father, we thank you.
Tunaomba sote tuombe pamoja, s'il vous plaît, vijana, tuombe, tuombe, tuombe pamoja katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Father, we say thank you for everything. We say thank you, Jesus. Thank you for whole week.
Baba, tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa après-midi ya leo, asante kwa neema hii ambayo tumepewa tena, asante kwa baraka hii ambayo tumepewa tena na wewe.
Thank you for leading us in all today. Thank you for this this afternoon. Thank you for everything you've done in our life. Thank you for the blessings you've given us.
Umetulinda wiki mzima, umelinda kila mmoja wetu, majamaa zetu zote, kanisa letu lote nzima, tunasema asante.
Thank you, Jesus. Thank you for Bless everyone, bless our family, bless all our church.
Mengi umetutendea Bwana ambao hatuwezi kueleza.
Kept everyone, Father. You've done a lot for us. Father, thank you, Jesus.
Tunajaa moyo wa shukrani, tunaalika uwepo wako mahali hapa.
Thank you, Holy Spirit.
Kamata kontrole ya service yetu tena, uwepo wako uwe mahali hapa.
We welcome your presence, Father. We welcome your presence. Lord, you take control.
Roho Mtakatifu atuongoze kwa yote ambayo tutafanya mahali hapa.
Lord, you take control. Lord, Holy Spirit, lead us in everything that we do today.
Acha iwe siku spesiale tena.
Father, let it be the special day today.
Roho wako ashuke, abariki kila mmoja wetu.
Let it be a special day.
Ee Mungu, tuko hapa kwa ajili yako.
Let your Holy Spirit come down and come and bless everyone.
Bariki nyimbo, bariki yule ambaye atatupatia neno kwa siku ya leo.
Father, bless the song. Bless everyone. Bless the person who's going to give us the word today.
Kila mmoja ambaye yuko hapa Bwana abarikiwe na wewe.
Bless everyone that is here, Father.
Kamata kontrole, kamata kontrole.
Take control.
Amen. Amena.
Amen.
Basi unaweza keti.
You can sit down.
Na haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwimbaji hapa anasema
The singer says here,
tukivumilia hata ukomo wa mashindano,
if we are patient with the burdens of,
ni kusema tukivumilia hata mwisho,
if we are patient even at the end,
tutawaona Wakristo watoto wa baba mmoja.
we will be the kids of one Father.
Haleluya! Na milele tutakaa nyumbani mwa baba yetu.
And forever we stay in the house of our
Haleluya! Nani anapenda kufika pale ile siku aishi pamoja na Kristo milele na milele?
Who wants to reach there to be with Christ forever?
Haleluya!
Hallelujah.
Asante sana waimbaji, Asante kwa kanisa, mimi naona tulijitahidi kuimba pamoja siku ya leo,
Thank you Thank you, the church. We tried our best to be together today. Be gospel choir.
na kwa mwisho itakuwa Glory Choir.
And at the end, it's going to be Glory Choir.
Tafadhali, wakati waimbaji wanamaliza kuimba, tunakuwa napiga mikono ya shangwe kuwashangilia na kushangilia hasa Mungu wetu. Haleluya!
Please, when the choir finish singing, let us all clap our hands and
Haiko mzuri tu waimbaji wanaimba na kwa sababu bila kusikiliza wimbo na kwa sababu bila kubarikiwa, unapiga mikono kwa utukufu wa Bwana na Mungu anafurahi.
it's not good. It's not good to be quiet when they are done singing.
Haleluya!
You have to praise and shout for the glory of God.
Basi karibu waimbaji.
You're welcome, choir.
Yo fandi mpo topema te o, kasi ofandi mpo tokokisa nyonso. Après avoir tout accompli sur la terre, ozwi kombo koleka bakombo nyonso, bapesi yo ngwende koleka bangwende nyonso, ofanda na ngwende etongama na maboko ya moto te. Menuisier ya ngwende na yo nde nani yo? Nabotama nakuta yo Nzambe na se na moi, nakoleka okoti Kaka mkubwa.
Speaking about our big brother.
Sasa mwimbaji anasema hivi, ase wewe njo kaka yangu, mimi niko mloko yako.
The singer says, The singer says, "You are my brother and I'm your young brother."
Ase mimi na wewe tuko familia moya.
Me and you are the same family.
Ase vile vitu vinanishindaka, wewe ndio unanifanyiziaka hapo.
Those things that are hard for me, you always done it for me.
Amen, amen.
Amen.
Aseme nikitafuta kukamata kitu yenye iko juu sana,
If I want to catch something that is high,
unanitia kwa mabega yako juu nifikie hiyo kitu.
you always put me on your shoulder so I can reach it.
Aseme na hata nikinyoosha mkono yako kama sifike,
Even if I put my hands up, even if I don't reach,
ase wewe unanyoosha mkono yako na ikamata na unanipatia.
you put high your hand so I can touch it and get it.
Kisha namaliza anasema naza leki ya mokonzi. Ase niko mloko yake na mkubwa, wewe uko mkubwa, niko mloko yako.
Then at the end, he says, "I'm the young brother to the" Amen.
Amen, amen. Bina, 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 bina.
Asante sana waimbaji.
Thank you, thank you, the choir.
Nawaza sote tumebarikiwa kabisa.
I think all of us are blessed.
Basi Grace Choir, Mungu wa mbinguni awabariki na aongezee mafuta.
Glory Choir, let God bless you and anoint you more.
La Promesse, Mungu awabariki. Mungu atubariki La Promesse, haleluya.
Promise Choir, God bless you.
Gospel Choir, Mungu awabariki. Gospel Choir, tupige makofi kwa utukufu wa Bwana.
Gospel Choir, may God bless you.
Gospel Choir, Mungu awabariki.
Let's clap for them to the glory of God. God bless you.
Na kwa mwisho Glory Choir, Mungu awabariki.
And at the end, Glory Choir, God bless you.
Tushangilie bandugu, tunashangilia kwa utukufu wa Bwana, tunashangilia kwa utukufu wa Bwana.
Let's praise for the glory of God.
Tumebarikiwa sana kupitia nyimbo. Heshima kubwa sana,
Everyone should stand up, all the respect.
sababu yeye ndio anafanya kwamba wewe na mimi tukue hapa.
Because he's the one who made for us to be here, me and you.
Akaretire tu kale kapumuzi kenyeko kana kusimamisha na yote naishia hapo.
If you just take that breath, that small breath that you have right now, all is done.
Basi tunakuwa pale na lugha tatu.
We have three languages.
Tunakuwa na Swahili, Francais na Anglais pia.
We have Swahili, French, and English.
Utasema ile ambayo unajisikia,
We're just gonna say whatever you feel.
sababu Mungu anasikia lugha zote.
Because God can hear all languages.
Sasa tutaenda, tutaanzia kutatu mpaka moja
Now we'll go. We are starting from 3 to 1.
na Tutafika kwa moja, sote tutapaza sauti kubwa sana mbele ya Mungu na kusema yeye ni Bwana wa mabwana,
And when we get to one, we're going to all shout and say, He's the Lord of Lords.
kusema kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ni mwana wa Mungu aliye hai.
We're going to say that Jesus Christ is the Son of God in heaven.
Basi tunaenda 3, 2, 1.
You go 3, 2, 1.
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Jésus Christ est le Fils du Dieu vivant. Jesus is the Son of. Kwa hiyo tunakaribisha Glory Choir kutuongoza, lakini sote tutasifu Mungu pamoja,
We welcome Glory Choir, but all of us going to stand so we can praise and worship together.
na itakuwa pia wakati wa kutoa sadaka zetu.
And it's going to be a time to give our offering.
Hebu tukuwe na kumbuka, tusikuwe na kuya nyumbani mwa Bwana mikono mitupu.
Please, we should not be coming in the house of God empty-handed.
Kila siku Mungu anatubariki, kila siku anatutendea mema,
Every day God blesses us, God does something good in our life.
na sisi en signe ya reconnaissance kwa ile yote ambayo anatutendea
For us to give back gratitude, we need to do that.
ni kusema tu asante, sababu hatuwezi kumulipa venye anatufanyiziaka ni vya mingi sana.
Just to say thank you. Because we can't pay him.
Tuchapie Bwana makofi na vigelegele. Ambie Bwana unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Yesu unastahili kuinuliwa.
Yesu tupitie Mungu.
Mungu. Mungu unastahili.
Bwana unastahili. Kwa
Nani kama wewe Bwana?
Umwambie tu Baba, niko hapa jioni ya leo.
Utatosha na kuenea.
Nimekuja mimi na jamaa yangu, nimekuja mimi na mizigo yangu, nimekuja na maproblemu zangu zote, nimekuja na maproblemu za nyumba yangu, maproblemu ya kanisa yangu.
Asante Bwana.
Nimwambie Bwana, niko tu hapa jioni ya leo, uniangalie. Mwambie Mungu akuangalie tu, kwa maana Mungu akuangalia directement, utaona mambo yanabadilika maisha yako. Mwambie Mungu, niko hapa Baba, niko hapa mimi na jamaa yangu yote, niko hapa Baba na kanisa lote la Bethsaida kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto, wingi wako upate kuwa wazi na Yesu.
Tusingetoka kama Yesu, tupokee kutoka kwako.
Asante. Wingi wako upate kuwa wazi.
Hallelujah, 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 hallelujah. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus.
Yesu, inuka mimi nishuke, nilale kwenye mavumbi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hatuna lolote la kufanya Baba, cha kujivunia hakuna lolote ila ni wewe.
Sina
Wewe ni vyote, wewe ni vyote.
Don't have anything that will make us proud, but
Yesu, inuka mimi nishuke. Oh yes.
Father, be lifted so I can go down.
Nashuka Baba, kanisa lako la Bethsaida linashuka.
I go down. I don't have anything to make me proud.
Tumeweka mikono yetu juu
You are everything to me.
tukisema inuka Yesu.
Father, be lifted so I can go down.
Tunashuka
Yesu,
Uendelee kutulia jinsi unayetulia
I'm just going to ask you to just be calm the way you calm.
na ubarikiwe tena kupitia neno la siku ya leo.
So be blessed with the word again today.
Basi bila kupoteza muda wetu,
Without wasting time,
tutamwalika Mama Francoise,
we are welcoming Mama Francoise.
ataombea neno pia ataombea sadaka zetu.
He's going to pray for the word and also for the offering.
Karibu.
You're welcome.
Haleluya, haleluya. 51.
And we also read in Psalms.
Maandiko yako ya kutosha, lakini tutakuwa wafupi katika maelezo.
We are going to read in a lot of books, but we are going to be so short in talking about it.
Mathayo ni maombi ya Yesu amefundisha wanafunzi kabla hajatoka duniani kwenda mbinguni.
In Matthew, this is the prayer that Jesus was telling the disciples before he went in heaven.
Kila mtu anajua hii maombi.
And every person knows about that.
Na Yesu anasema, basi ninyi msalini semeni hivi. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Warumi 6:1,
Romans 6 verse 1.
na baba yetu atatusomea somo pale
And our Father is going to read for us.
Zaburi 51 1 hadi 2. Zaburi 51 1 hadi 2. Baba yetu atatusomea. Mimi nasoma Warumi 6:1 hadi 2. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Jibu ni hasha, hapana. Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Amen.
Amen.
Mstari wa kwanza na wa pili. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Mstari wa pili. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Ni neno la Bwana.
Nasema hivi, hakututenda sawa sawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya uovu wetu. 11. Maana mbingu zilipoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali na sisi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao. Ni maneno ya Mungu, mtu mwaseme amene.
Hatukutenda zambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Amina.
Tunazungumza juu ya maombi.
And as we are talking about the prayers,
Nataka kukuambia kama tunataka ambiana siri kabambi sana ambayo itatusaidia kufika mbinguni siku moja.
I just want to remind you or to tell you the important thing that is going to make us to reach in heaven.
Tuko muvita ya mbingu hapa.
We are into a fight of heaven.
Kama mtu anaacha nyumba yake saa hii anasema naenda kumwabudu Mungu,
If a person leaves his house and comes here to praise God, it's not about other things.
haiko kwa vitu ingine. Sikia nikukumbushe, haiko kwa vitu ingine.
It's not about other things.
Tuko tunapigana vita, tuko katika mwendo.
We are here fighting. We are into a journey.
Na bajene wenye biko hapa, tuko katika mwendo, tuko tunaenda fasi moja na ni maisha ya milele.
Even you youth who are here, we are into a journey. We are going somewhere. And it's the life, it's eternal life.
Sasa maneno yetu tunasoma
Yeah, the way that we're from reading,
iko nataka kutupeleka kutuambia kama siri iko yenye itatusaidia kutusafirisha vizuri katika hadi kufikia utukufu wa milele.
it's taking us somewhere, telling us sin is there. There is a way that is going to help us to wash you, for you to reach in everlasting life.
Nilianza hii mafundisho siku ya maposho zenye zilipita hapa,
I started this preaching the previous weeks that came from us.
ama niseme siku mingi sana ya posho tuko tunazungumza juu ya maombi,
Or I would say a lot of Saturdays have been speaking about this word.
na nilisikia kama tutaendelea na ile mafundisho leo.
And I feel we can still continue with those preaching.
Tulisema kwamba kuko aina sita ya maombi,
We say there is 5 types of prayers.
na kama tutasikia hii aina sita ya maombi,
And if we say,
kama tutaelewa hii aina sita ya maombi,
if we understand about these 5 types of prayers,
tutakuwa tumefanikiwa katika mwaka huu kuzungumza hii maneno ya maombi.
confessing,
Maombi ya kusifu ya pili,
and the prayer of worshiping
kusifu na kuabudu.
and praising.
Kuko maombi ya mamlaka,
There is prayer of greatness,
mamlaka, authority.
Authority.
authority,
Yes. Kuko maombi ya kujiachilia,
and there is prayer to release yourself,
kuko maombi ya kukiri, yani declaration,
and the prayer for declaration,
na kuko maombi ya protection,
and also the prayer for protection, the prayer of protection.
ya ukingo. Na maneno hii yote Yesu aliacha katika maombi ya kuomba sala ya Baba yetu aliye mbinguni, yote inafunuliwa mwa ile maombi.
And all these 6 things, prayers, has been left into the prayer that Jesus left for us, our Father in heaven.
Na tunaambiwa kuko siri kubwa katika maombi kwetu sheba Kristo
And we know it is really important for us Christians,
ni kuomba kila siku,
it's just to be praying each and every time.
ni kuomba kila siku,
It's to be praying each and every time.
tena kila siku haiko limoya tu.
And every time it's not only once.
Kiangalia wakina Daniel wale ambao walikuwa mashujaa wakati ule,
If we look those who was back there,
ambao tutawaona siku moja katika utukufu wa Mungu.
we are going to see them one day into that everlasting life.
Biblia iko natushuhudia kama waliomba mara tatu kwa siku.
Bible is telling us that they pray 3 times in a day.
Sasa wakati unaomba
And as you are praying,
na mfalme wetu ametufunulia habari ya maombi na hii maneno iko ndani ya ile maombi.
and our King has just opened all the way we can pray, and all this prayer is in the Bible.
Kumbuka maombi ya kutubu,
Remember the prayer of confessing.
kumbuka maombi ya kusifu na kuabudu,
Remember the prayer of praising and worship.
kumbuka maombi ya mamlaka,
And remember the prayer of authority.
kumbuka maombi ya kujiachilia,
And remember the prayer of releasing yourself.
kumbuka maombi ya kukiri
And remember the prayer of declaration.
na ukumbuka tumezikuta katika sala hii ya Baba yetu aliye mbinguni.
We were going to find it in this written Our Father in Heaven.
Mathayo sura 6 mstari wa 9.
In Bible, Matthew, in Matthew,
Nataka kusema juu ya kutubu ama kutengeneza maisha.
I just want to say how you can confess or prepare your life.
Mathayo 6 mstari wa 9.
In Matthew,
Takuta maombi ya kutubu iko pale kwa maneno ambayo Yesu alisema tufanye kama watoto wake ama wanafunzi wake, tuombe.
we are going to find all this is being written there as Jesus gives us how we can confess or how we can pray.
Na Biblia inatuambia hivi,
And the Bible is telling us,
niko kwa mstari wa Mstari wa 16, mstari wa 12. Utusamee deni zetu, yaani makosa yetu,
Forgive our sins
kama vile na sisi tunavyowasamehe wadeni wetu, yaani waliotukosea.
as we forgive those who trespass against us.
Hii ina maana hivi:
This means
wakati tunaomba,
as we are praying,
hapana sahau kama
don't forget that
ni njia ya utakaso
it is the way of sanctification
kumwambia Mungu unisamehe,
to tell God that forgive me.
Na hii ni maisha ya Mkristo.
And this is the life of a Christian.
Haiko maombi ya limoya, haiko mara pili, haiko ya leo naacha, lakini maisha ya maombi ni kumwambia Mungu unisamehe.
It's not a prayer only to pray now or pray tomorrow, but it is the prayer of each and every Christian.
Tufunulia hii,
And if you know about this, that Jesus has opened this for us,
utaishi maisha ya utakatifu.
You are going to live in a life of purity.
Kwanza alishakufa, amefufuka, amemaliza yote msalabani,
He has already died and rose, and he has finished everything on the cross.
na maneno yake iko wazi kama ametufanya kuwa makuhani wa sisi wenyewe.
And his word is really open that he has made us ourselves to be like him.
Njia ya kufanya wewe mtakatifu iko.
The way of making you to be in purified is there.
Na Yesu anasema wakati mnaomba, usikose kusema hii, utusamee makosa yetu,
And Jesus said, as you are praying, don't forget to say this. Forgive us,
makosa yetu, our sin,
forgive us our sins,
kama tunavyosamehe wanaotukosea.
As we forgive those who trespass against us.
Kila unapoomba Mkristo,
Every time as you are praying a Christian,
usikose kusema Mungu akusamehe,
you should not forget to pray that God should forgive you.
na usijifanye mtakatifu,
And don't make yourself to be holy.
maana ukisema uko mtakatifu umejidanganya mwenyewe,
Because if you say that you are holy, you are lying to yourself.
na uko nasema bongo mbele ya neno la Mungu na mbele ya yule aliyekuumba.
And you are saying lies in the scripture or to the one who created you.
Watu waache lolendo kujinyua, shie wote tushuke, maana tuko wafanya dhambi.
Everybody should stop putting themselves up, but we should go down because we live in sin.
Tunaenda mbingu kwa kunyenyekea
We just want to live in a life of forgiveness.
na kujikubali kama sisi hatuenei.
And just to be reminding ourselves that we don't deserve.
Mungu anapenda wale ambao wanajikubali kama hawaenei.
God loves those who really recognize or know themselves that they don't deserve. Yes,
Uko unajitayarisha katika safari ya kwenda mbinguni.
you are preparing yourself into the journey of going in heaven.
Nakwambia hii siri.
I'm telling you this.
Mungu alikwambia utoke kunyumba ukie kusikia hii maneno, najua unaijua, lakini ukumbushwe tena.
God has made you to move from your house and come in here, but I'm still telling you to remind you again.
Wakati unaambia Mungu nisamehe,
As you are telling God, forgive me,
Mungu anakusamehe.
God has forgiven you.
Acha tuseme unaamka asubuhi,
Let's say you have woken up in the morning, you tell God, forgive me.
unaambia Mungu nisamehe, mimi ni mkosaji, naingia mwa hii mchana ya leo, lakini rehema zako ziko juu yangu.
Me, I'm a sinner. I've entered into this day, but let your mercy be upon my life.
We peke unajua kama uliambia Mungu nisamehe,
Yourself, you know, if you told God to forgive you, you are preparing yourself.
uko unajitayarisha katika utakatifu mwa ile mchana.
You are preparing yourself into a purity of that life.
Saa mambo yenyewe inaweza kukuingiza muzambi inaweza fika, unakumbuka we peke kama niliambia Mungu anisamehe.
If you are about to enter in any sins or into doing anything, remind yourself that I prayed that God should forgive me.
Na huenda unaweza kutumbukia kwa bahati mbaya,
And you can also just step into a bad thing.
lakini kwa sababu uko na siri ya watu sawa Daniel waliomba mara tatu kwa siku, utamwambia Mungu nisamehe.
But if you have that capacity or the habit of praying 3 times as Daniel was praying, you are going to remember to pray, God, forgive me.
Unapofika usiku, kabla haujaingia kwa kitanda,
As you reach at the night, before you enter in your bed or you're about to sleep, tell God to forgive you.
ambia Mungu unisamehe. Hata kama wakati mwingine unaweza jua sikukosea Mungu, lakini usikose kumwambia Mungu unisamehe.
Even if you know you sleep at that night, you are holy.
Na mbingu ikifunguka
And when the heaven opened,
busiku, Mungu kukia kamata watakatifu katika ulimwengu,
At night, at the time that God was going to come and pick those, you are not going to remain.
wewe hautabakia, maana ulilala huku mtakatifu.
Because you slept and you are holy.
Mtu asikose mbingu hapa, iko nasema sema, iko na kuchunga maneno ya Mungu.
Nobody should miss the heaven here because just keep the word of
Uko mdhaifu wewe, unalalaka na hata muda ya maombi hauna,
You sleep without even praying because you're so weak.
lakini lala kama mtakatifu,
But sleep as the holy
amuka kama mtakatifu.
and wake up as a person who's holy.
Angalia umkosee ndugu yako tu mwenyewe karibu, mwanadamu mwenzako.
You can just do anything or you wrong your neighbor or your friend.
Inaweza fika tunakoseana na kuambia mbaya, niko na dhamiri mie, ndaenda
Yeah, it can reach that time that I tell you bad things. I know I'm a human being. And I will go.
ndakumbuka nimekosea mtu, naambia Mungu nisamehe, mimi nakosea ndugu yangu, nilikosea Mkristo moya.
I will still remember that I did something wrong. And I'll tell God to forgive me. I've done something wrong to my friend. I did something wrong to one of Christians.
Ile inanipreserve wakati ingine kujikaza nisikie kukosea ule mtu tena.
That just prevail me not next time to do wrong or to do the same thing to that person.
Ndakumbuka mara moja nikitaka kukosea ule mtu, na unaepuka kumkosea yule ndugu au kumkosea mtu mwingine,
I prayed that and I'm going to go away from doing that things again.
kwa sababu maombi ya msamaha
Because the prayer of forgiveness,
ni maombi iko natayarisha mtu kwa safari ya kwenda mbinguni, iko natengeneza mtu kumfanya mtakatifu.
it is a prayer that prepares each and every person to go in heaven. It is the prayer that prepares every person to be holy.
Hata kama wanasema hakuna mtakatifu mwa hii dunia, lakini maneno ya Mungu mtu akifuata iko na mtengeneza na kumtayarisha kukuwa mtakatifu.
Even if they say there is not any person who is holy, but as you keep on praying, it's preparing you to be holy.
Na mimi nataka kukuambia kama watakatifu ndio Mungu yuko nakia twala mwa hii dunia.
I want to tell you that those who are holy are the people that God is going to come and take in this world.
Benye watatoka katika mavazi meupe ni watakatifu wa Mungu, watamuona Mungu siku moja.
Those who are going to go in white gowns are those ones who are going to see God.
Na maombi yangu ni kwamba Mungu atusaidie tukue watakatifu.
And my prayer is that God should help us to be.
Na siri ndio hii, ujue maneno ya kuomba, usikose kumwambia Mungu unisamehe.
And this is the only way to know this and praying each and every time to God to forgive you.
Hallelujah.
Omba msamaha asubuhi.
Pray forgiveness in the morning.
Uko unasikia Mkristo wa Betsaida?
If you are you getting me the people of Bethsaida?
Hapana, toka mnyumba na usikose kumwambia Mungu akusamehe.
Don't live in the house without praying God to forgive you.
Omba msamaha mchana, usimalize mchana yote haukuomba.
Don't finish the whole day without praying. Pray.
Omba msamaha usiku kabla hujalala, omba Mungu akusamehe.
Pray about the forgiveness before you sleep in your night.
Utashinda mtakatifu, utaamuka mtakatifu, utaishi mtakatifu.
And you're going to sleep in that holy and you're going to wake up into that purification.
Na ndani yako wewe peke utakuwa unasema sipendi kumkosea Mungu, maana nataka nikuwe mtakatifu.
And even in a manner yourself, you'll be saying, I'm not going to I've prayed to God to forgive me.
Nilishamuomba Mungu anisamehe kila siku kila siku. Ndio Mungu anayua samehe saa yote,
Because God knows about forgiveness each and every time.
lakini itakukumbusha kama mimi siko mtu wa kukosea Mungu saa yote.
But I'll remind you again, me, I'm not a person who always wrong about God. I know when us people are saying that God should forgive us,
Batu wanaanza waza so huku nasukuma batu wasiogope zambi. Hapana,
I know people think like we are pushing you not to do anything that is sin.
ni siri yeko pale mtu aogope tena zambi zaidi.
It is just the mandatory thing that is there that each and every person should scared of the sin or run out from sin.
Na ndio maana Warumi anatuambia
That's why Romans tells us,
eske
is there.
ile Warumi 6:1-2, tutazidi kufanya zambi kusudi neema izidi sana?
Can you continue be doing the sin because the grace of God is there?
Mukristo anajua neno la Mungu inamuongoza, anasema hapana.
Every Christian knows that the word of God controls you not to do that.
Hata kama tuko tunaomba msamaha na Mungu anatusamehe kwa rehema nyingi, haturuhusiwe kufanya dhambi kila siku juu neema izidi. Hapana.
Even if we are praying about the forgiveness each and every time, we are not allowed just to be doing things each and every time, no.
Batu wenyewe walitutangulia katika utukufu wa Mungu,
Those who goes ahead of us in faith,
na Mungu aliwashuhudia kama biko na roho sawasawa na Mungu.
and God has testified about them that they are really well with God.
Wakina Daudi
David,
waliomba msamaha, Na 51 ya Zaburi 1 hadi 2 nasema, "E Mungu unirehemu,
They prayed about forgiveness. There is, oh God, have mercy over me.
Se unioshe kabisa na uovu wangu."
Wash me with my sins.
Hakufichika, niko muovu, unioshe na uovu wangu.
He did not hide himself, but he just said, I'm a liar. And
Na alifanya dhambi nzito, ilikuwa nzito sana, maana aliua na akazini.
And he did a lot of things. He killed and he fornicated.
Lakini alijua siri ya kumwambia Mungu unihurumie, hakukuwa orgueilleux.
But he knows how to tell God to forgive me. He wasn't with the pride.
Mungu ndio anasamehe dhambi.
God is the one who forgives sin.
Mungu ndio anaosha batoto yake.
And God is the one who sanctifies us.
Mungu ndio alifanya watoto yake wakuwe makuhani wa maisha yao wenyewe.
And God is the one who made themselves to be the altar of their lives.
Mtu anaweza kukupatia kitu mzuri sawa mbingu,
Can somebody give you that something good like heaven?
na anakupatia njia ya kufika mbinguni, njoo hii,
And also give you the way of reaching to that heaven.
na kisha ukie kuikosa ile mbingu.
And you even miss that way.
Hauendei hata mtu wa pembeni, mkuhani wa wewe mwenyewe. Yesu amekutengeneza ukwe. Au wengine wasikie Kiswahili ya kuhani. Kuhani manake pasta wa wewe mwenyewe, acha niseme vile.
So God has made you yourself to be a prophet of yourself.
Kwa sababu zamani ilikuwaka kuhani mkuu ndio alikuwa anaingia patakatifu patakatifu aombee watu msamaha.
Because back there, there were people who were standing to pray about others about forgiveness.
Mungu akaona ile maneno haitaendelea, watu italeta maproblemu.
But God see all those things cannot continue because it can bring problems.
Kwanza vingeendeleaka vile, kama leo ishako ya macoopération,
And it was continued like that. If it was continued like that, by now it can be cooperating.
batu waisha multiplier sana masystème ya kukuwa na napana rushwa,
I'm sure for now people they even give money or corruption.
Batu wangeangaisha wenzao.
And I believe others people could suffer in that way.
Mie siku gani wataniombea msamaha?
And when could they pray for forgiveness about me?
Ulishakia na ndege yako, ulishaichinjisha, ulishauza, batu bangekuangaisha, utakuya kesho.
I trust me, people they could make you suffer until you come tomorrow.
Kwanza kuhani mkuu aligonjwa, hakuna gisi.
Because if you are even sick, there is no way.
Rudia kwanza, utakuya kesho.
Go back and you're going to come tomorrow.
Yesu aliona hii maneno akasema lazima tuangalie gisi ya kuanile vitu, batu bakwe huru,
Jesus saw all these things and he said, let me look the way we can help them to be released, to be open into all things.
bafunguliwe katika mambo, Usikuwe mtu mwenyewe utatia mbele juu ya mambo yako ya kiroho.
Don't be a person who's going to stand in your way of the spiritual life.
Ni wewe na Mungu wako.
It is only you yourself and your God.
Batu waingie yako wewe na Mungu.
Only you yourself. Let nobody enter in your own with God.
Fungula roho yako kwa Mungu, mwambie unisamehe, na Mungu aliye mbinguni atakusamehe tena atakuweka huru.
Open your heart and tell God to forgive you. And God in heaven is going to forgive you. And He's going to release you.
Si ningekuwa wewe ningesema amen ya furaha.
If I was you, I could say amen.